Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Amin Abdallah, ndio mwenyekiti mpya baada ya uchaguzi huu wa leo wa bodi ya wadhamini msikiti wa Ijumaa. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya usumbufu wa miaka karibuni mitano, leo haki imepatikana kwa wenyewe wenye kuhusika ambao waliutumia msikiti, umehudumia msikiti wa Ijumaa kwa kipindi kirefu sana, nikiwa na mwenyekiti wangu, kama mwenyekiti wangu Sherali Hussein Sherali, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mwenyekiti kwa muda wa miaka 23. Uchaguzi alhamdulillah, uchaguzi umekuwa ni mzuri sana. Ulitaka kuvurugwa kidogo tu kwa watu kwa maslahi yao binafsi, lakini alhamdulillah kwa hekima za viongozi, katibu mkuu BAKWATA na mwenyekiti kamati ya uchaguzi wameweza kudhibiti yale, na uchaguzi umefanyika kwa haki, uwazi na kila mmoja ameridhika. Hata yule ambaye amepata kura za mwisho ambazo zimemtoa kwenye bodi ameridhika na amesaini kukubali matokeo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Changamoto ilikuwa ni kwamba bodi ya wadhamini iliyokuwepo ilifutwa katika hali ambayo haikuwa ya kawaida na katibu wa mkuu Rita, swala ambalo likachukua muda mrefu mahakamani, lakini mpaka ikaja ikapatikana suluhu kwa uongozi au kwa maelekezo ya viongozi wa serikali, ikafanyika suluhu ambayo tukapata deed of settlement agreement ambayo ikathibitishwa na mahakama, ambayo ndio imetupeleka hiyo pamoja na milima na mabonde, lakini mpaka hatua ya mwisho ikafika mahali kwamba sasa uchaguzi uendelee kwa wale watu ambao wametekeleza maagizo yote yaliyokuwa yamepangwa na mahakama.
Ya kufanya uchaguzi ambao ni kwa mujibu wa dikrii ya Mahakama Kuu na kwa mujibu wa hukumu zote tulizozipata Mahakama Kuu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pili, naishukuru Mahakama ya Tanzania kwa kutenda haki. Mahakama imetenda haki, ndio ilitoa maelekezo ya jinsi gani uchaguzi huu ufanyike, na tunashukuru leo uchaguzi umefanyika na bodi imepatikana na uthibitisho wa wote pata kura hizo na majina yao pamoja na saini zao huko hapa. Kwa hiyo kwa kweli tulichukua muda mrefu, lakini muda mrefu ulikuwa na afya, kwa sababu ni kila mtu lazima apate kutoa kile alichonacho, dukuduku alilonalo. Kufikia hapa tunasema kilichobakia ni wote kuwa wamoja. Tunawaomba waumini wawe pamoja. Sisi tulikuwa nje ya uongozi kwa muda wa miaka 5. Tulikuwa nje, lakini tulivumilia. Wenzetu walikuwa madarakani, sisi hatukuwa tumeafikiana na uongozi uliokuwepo katika kipindi chote hichi, lakini tulikuwa na amani, hatukuleta vurugu. Tumetaka amani itawale katika msikiti huu, ndio maana unaona hakuna vurugu ya aina yoyote. Sisi tulikuwa ndio chanzo cha vurugu, basi huu msikiti ungekuwa una matatizo makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru waumini wale wanaotufuata sisi kwamba wametusikiliza na wamekubali yale maelezo yetu na tumechukua ya kwao walioyataka.
Mahakama katika uamuzi wake wa mwisho umetoa maamuzi au maelekezo kwa mtekelezaji BAKWATA katekeleze mchakato kama walivyokubaliana kwenye deed of settlement. Wale waliokataa kwamba hawapeleki majina kwa sababu wameamua kujitoa kwa hiari yao, endelea na wale ambao wapo ambao wameleta majina yao, wamekubali yale maagizo, endelea na mchakato huu. Sasa leo unakuja unakataa ile hukumu, unasema baba yetu hatuna wakilishi. Mahakama imeshasema kwamba umekataa kwa hiari yako nafasi ambayo ulipewa na mahakama ya utekelezaji wa decree, umekataa kufanya. Sasa utaposema kwamba eti huna wakilishi, wako India, sio wako wapi? Kuna mwakilishi mmoja hapa kwetu au mwanachama wasajiliwa ambaye kagombea udhamini, anatoka baada ya kupata taarifa, alikuwa yuko Oman anasoma, kaondoka haraka sana na kawai, mbona siku tatu yuko hapo Ibrahim Hussein Sherali leo kapita. Sasa wewe una watu wawili ambao wako si wako India si wako, wameondoka lini kwanza? Unataka uvuruge kila kitu ambapo kora imeshatimia.
Ambaye amethibitika ni Bwana Maruzuku Magongo, ndiye alikuwa anapinga, lakini Bwana Maruzuku Magongo tumehusika naye tokea Bill of Settlement 2021 tarehe 16 Septemba saa 9 za usiku katika ofisi ya mwanasheria ya wakili mkuu wa serikali. Tumekaa pale kutoka saa 5:20 za asubuhi mpaka saa 9:30 usiku, na akaweka sahihi katika makubaliano ya kuondoa kesi mahakamani. Tukaja sasa kwenye utekelezaji. Utekelezaji alikuwa anatakiwa kuifanya hili jambo ni BAKWATA. Tunakubali kwamba kulitokea kutokuelewana, kundi hili linasema hivi, kundi hili linasema hivi. Na ni maamuzi ni mahakama, kwa sababu sisi tukizozana, atakayetutolea mzozo huu ni mahakama. Kwa hiyo tukarudi mahakamani, na yeye kama, kwa sababu ndiye mmoja tu peke yake, mmeona kama mmoja kama wawili ambao ndio wamepiga piga kelele hapo. Sasa wao kama hili jambo halikufanyika sahihi, halikufanyika kwa mujibu wa sheria, milango ya mahakama iko wazi. Rudi mahakamani kama tulivyofanya sisi. Sisi hatukuleta vurugu, sisi wanafanya uchaguzi wao, wala tuliingiani. Kwa nini uingie katika mahala ambapo wewe unaona hapa hapako sahihi? Sasa lakini alhamdulillah, yeye ameingia, amesajiliwa, amepiga kura. Sasa baada ya kupiga kura, kama bado tena anaona haridhiki pamoja na kushiriki kwake, arudi mahakamani.